Atahubiri injili iwe kwa kweli au kwa fitina. Lakini sisi turudi kwenye neno, ndio mwongozo wetu. Neno linasemaje? Unabii wowote upimwe kwenye neno.
Ni hapo hapo turudi sasa katika hili jingine ambalo kidogo watu wanatamani wasikie maoni yako. Moja ya Sheikh maalum hapa mjini wanamuita Sheikh Sharif Majini. Ni sheikh ambaye kidogo amekuwa akizungumza sana masuala ya kidini haya, kuyakemea na kuyaelezea kwa undani zaidi, na yeye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipigwa vita sana na watu wengi, lakini yeye amesimama katika kila ambacho anakiamini. Na mnukuu, kuna kauli moja aliitoa hapa mapema akasema kwamba sasa hivi kuna watumishi wa Mungu kwa wachungaji, akasema na mashehe, kwa maana ya watu wa dini yake wanamfata kwa ajili ya awaongezee nguvu yeye, wasaidie ili walete miujiza kwa waumini wao. Tuanzie katika hili hapa. Ni kweli watumishi siku hizi wanatafuta hizo nguvu kwa ajili ya kusaidia watu?
Sasa angewasema, msitengeneze mafumbo ukatusumbua sisi, tutafute tuseme nini? Awaseme mwenye fulani fulani fulani. Lakini ukitengeneza kama kupiga ramli, hiyo tabu nyingine. Yeye mimi natamani angewataja fulani na fulani wanakuja kwangu, sasa ndio wangepambana wenyewe hawataji. Sisi wakati mwingine kama yeye alivyopiga ramli na sisi hatuwezi kujua ni nani. Natamani awataje, kama kweli alisema hivyo awataje. Awataje fulani fulani Hananja na nani wamekuja kwangu. Ukitengeneza hivyo watu tunaanza kuhisiana ujue. Kama zamani sio tunakutana kwenye vikundi vya maombi, mtu anaanza hapa, kuna wengine wazinzi. Sasa mnatazamana, mwenye macho mekundu nafikiriana ndio mzinzi mwenye, vikundi vinakufa. Taja mtu au kwenye kusanyiko la watu la mkutano anasema kuna mtu anaumwa nyonga, nitaje. Usipige ramli. Taja. Nimemwona fulani fulani wanakuja kwangu, waongezewe nguvu. Sasa kama wewe wanakuja kwako mtu unaongezea nguvu, wewe mwenyewe nguvu hiyo una watu songekuja kwako wewe. Unajua ndio vitu vinanishangaza sana. Wewe unaniongezea nguvu mimi nipate watu wengi na nipate maisha mazuri. Wale watu ungewafanya waje kwako wewe wote, Watanzania wote wangejaa kwako. Hapo ndio penye maneno ya mazingaumbwe ujue. Anasema anatoa fedha mwenyewe hoi. Anasema naongezea watu nguvu mwenyewe hoi. Bado anapambana maisha, anapambana na hali yake. Kwa hiyo hapo mwenye akili aelewe, watu wapate ukombozi wa fikira. Anayesema nani? Yukoje? Yeye ana kiwango gani cha watu anawakusanya? Ana kiwango gani? Angeanza kwake. Maana maisha lazima yaanze mfano kwako ujue. Watu wote waona nimepata magari, nimepata kila kitu, ile nguvu nilionayo. Lakini sio maneno tu, wataje, wawataje. Kama kweli yeye amesema hivi awataje.
Kuna ukweli kwamba kuna watumishi ambao wanatumia nguvu zingine ili kuweza kuwasaidia waumini wao?
Mimi sijathibitisha hiyo. Kwa hiyo wakati mwingine kuieleza inakuwa ngumu. Wale waumini ndio wathibitishe wenyewe. Mimi sijaithibitisha hiyo. Na siamini kwamba shetani anaweza kumpinga shetani mwenziwe. Na hata Yesu amekataa hiyo kitu. Kwamba mimi nipate nguvu ya kishetani afu nimpinge shetani mwenzangu, niwe na nguvu ya kumpinga shetani. Hakuna hiyo. Ila watu jue wanakuchafua wakati mwingine wale wenye uwezo wa huduma.
Okay.
Wanawachafua. Shetani hawezi kumpinga shetani mwenziwe. Jambazi mpaka wote mwe majambazi ndio mtafuatana. Ufalme hauwezi kufitinisha ufalme mwingine. Yani mimi ni hapa nikubaliane na jambazi, maisha haya nilionayo haiwezekani. Jambazi lazima awe jambazi. Yani mimi nipate nguvu ya kumpinga shetani. No, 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 shetani tena nguvu ya kishetani ya kumpinga shetani. Inawezekana kweli?
Imeandikwa watakuja kwa jina langu na watatamka na watafanya hivyo, watatoa mapepo hivyo.
Imeandikwa, lakini wakati mwingine wale watumishi wanajiamini hawafanyi toba, ndio shida yenyewe. Hata mtumishi anahitajika toba. Kuna watumishi wanajiona wako level ya juu, wana kiwango cha juu, wanawatumikia wengine, wenyewe wamejisahau, wamesahau kutubu wenyewe. Wamesahau kutengeneza maisha yao. Ndio hao baadaye watakataliwa mbinguni. Sio kwamba wanakataliwa ovyo ovyo. Wale ambao wamejiona wako level ya juu, kiwango cha juu, na hao wanaosema wengine watumishi wengine wote feki, sisi tunaenda mbinguni moja kwa moja, hawahitaji toba tena. Wakati wanafanya dhambi hawahitaji toba. Wanajiona kwa sababu ya lile jina na nafasi walionayo inatosha. Hao ndio watakataliwa mbinguni. Miujiza itafanyika kwa nguvu ya Mungu. Mungu ataruhusu muujiza wake ufanyike kupitia yeye, lakini mwenyewe hataingia kwa sababu hana toba, amejikinai, amejitosheleza kwamba yuko safi. Bas, sio kwa jambo lingine lolote. Wako watumishi wanaosema wengine wote feki. Hao ndio hatari. Wewe hana sababu ya kutubu. Ndio maana ibadani kila Jumapili wote tunatubu, mchungaji na waumini wote tunatubu. Wote tuna mapungufu, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana angehesabu maovu, nani angesimama?
Lakini wale waliojikinai kwamba sisi ndio bora, hao ndio watakataliwa mbinguni, watashangaa wenyewe.
Unaamini katika dunia ya sasa hivi kuna watumishi wa Mungu ama kuna manabii wa Mungu kama inavyosemwa ambao wana huo uwezo wa kuweza kumfufua mwanadamu ambaye ametokwa ama amepoteza uhai wake?
Hamna hiyo kufua mtu aliyekufa. Tunangojea ufufuo wa mwisho wa Yesu ndio atatufua. Hamna kitu kama hicho. Hizo kamba tu za wanadamu, hakuna hiyo. Wangefufuliwa kina Nyerere hapa tunawataka, kina Kwame Nkrumah, kina Nelson Mandela. Mbona wangefufuliwa? Mimi mwenyewe hapa ndugu zangu wengi wamekufa, nimebaki mwenyewe. Waje wafufue niwape nyumba yangu. Yaani wakifufua ndugu zangu wale nawapa nyumba yangu. Waje hapa waishi wao, mimi naenda kijijini. Nawataka sana ndugu zangu. Ukiota tu ulali, marehemu arudi utakawe. Unapa mchezo. Ukiota ndugu zako tu ulali. Warudi wote marehemu hodi. Utakaa wapi? Na aliyefufuka yuko wapi? Tumewahi kumuona aje? Hiyo porojo tu za kiki tu za kusumbua watu ambao ndugu zao wameshakufa tayari, kuwaletea maumivu, kurudisha kidonda kibichi. Hii sio sawa. Wewe fanya huduma, ufufuo mara siku ya mwisho. Sisi sote tutakufa, tunasubiri ufufuo wa mwisho. Yesu atatufufua. Parapanda Italia. Hizi nyingine labda mtu alizimia tu na gongo, bando la gongo kapiga chafya. Hawa wenyewe wanaoamshwa hawa bando la gongo tu. Wamepiga gongo, wamepoteza, wamesizi, baadaye wamepiga chafya kafufuliwa. Wako wapi? Mie mtu anayefufua wafu tu, mie naenda kuosha hata vyombo kwake. Niwe mtumishi wa kuosha bakuli tu. Afufue ndugu zangu. Mie nawataka. Mimi wakati fulani walisema kikombe cha babu kule Samunge, nikasema kama kuna watu na hawa wanaenda, wakirudi hawa wazima hawa. Hawa wakirudi wazima, mimi naenda kuosha vyombo. Vile vikombe naenda kuosha.
Ulipeleka watu wako.
Watu walienda, nikasema hawa wanaoenda hawa na wafahamu. Wakirudi wazima nafunga kanisa hapa, mimi naenda kuosha vyombo. Wala asinilipe hata mshahara. Wana wamerudi na wamekuwa na wagonjwa zaidi na wengine hawapo duniani. Kwa hiyo mimi hawa wanaofufua wafu waje hapa, nyumba hii hapa na hapa. Na gari yangu hari na hapa. Na mimi naenda kuosha vyombo kwao, nitakuwa mpiga deki. Ndugu zangu wamerudi. Bwana hiyo, acheni kufuru hii.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ili tunalizungumzaje katika kizazi hiki sasa hivi?
Apendaye mafundisho hupenda maarifa, Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza. Na anasema vizuri katika Mithali sura ya 8 mstari wa 10, pokea maarifa kuliko fedha na dhahabu. Maarifa maana yake ufahamu, ukombozi wa fikra. Rumi sura ya 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna dunia hii, bali mkombolewe fikra zenu. Tunahitaji ukombozi wa fikra leo. Kizazi hiki chenye mateso hiki, kizazi chenye changamoto hiki, kinahitaji kila kauli ya faraja. Kauli yoyote ya faraja ovyo ovyo kinapokea. Ndio kizazi hiki. Kumbe wanahitaji kumsikiliza Mungu na kusonga mbele. Hapa sio paradiso, mapambano ni lazima. Hata ukiwa tumboni kwenye mimba unapambana, unacheza huko kama swimming pool, unacheza huko kama gym, ndio uko hai. Ukizaliwa unalia kama kibiolojia au vipi, unalia, hii ndio dunia hii. Ukilia unashangilia waliokupokea. Ukiondoka umekufa unanyamaza, wewe unanyamaza, wanalia wao. Hii ndio dunia. Changamoto ndio dunia. Ukiona hakuna changamoto ndio sababu basi ujue shetani mchumbako. Kama sio mchumbako, changamoto zipo. Hakuna maisha lele mama hapa. Na Mungu alisema mwenyewe alipotupa yale joka alilokokota theluthi mbili ya nyota, akasema ole wao waishio katika nchi, maana huyo joka ametupwa mwenye hasira nyingi. Kwa hiyo watu wanakutengeneza hapa paradiso kwamba hakuna shida, watu wavivu. Wavivu wana matatizo makubwa, wavivu wa kufikiri, wavivu wa kazi, wavivu wa kusoma neno. Wanataka waambiwe kila kitu na watu. Wanahitaji faraja. Wengine ni migogoro ya familia. Wanakimbilia kule kupata faraja. Wengi, baadhi ya wengi wakina mama migogoro ya familia. Wamechanganyiwa, wamepata changamoto ya afya ya akili. Wanahitaji maneno ya faraja. Yale ni maneno ya faraja tu. Watu washavurugwa tayari. Hakuna hata mmoja anaenda kule atarudi na hela wapi? Hamna, bila kufanya kazi hakuna hela ya kuokota. Muamala unaingia zile zile hela zenu za sadaka watu wanacheza nazo hapo hapo. Unarudishwa, una muamala umeingia. Kuna hela namna hiyo duniani. Serikali mbona tungeenda tuwaombee? Watu wataka hela za kigeni hapa. Mbona tungeenda kwa rais? Kasema rais wala usipate tabu kwenda kutafuta mikopo, mateso ya bure ya mikopo, anateseka. Unadhalilika na mikopo, mama wa watu umri ule anakwenda nchi za nje. Mbona tungeenda kumwambia tulia, dola, euro, zinajia benki kuu, euro, pokea euro, pokea dola. Viongozi wangepata tabu ya nini hujui? Wahangaike kina Mwigulu, Dr. Mwigulu wapate tabu kusoma bajeti. Wewe tungeenda sisi viongozi wa dini ambao tuna uwezo kusema pokea dola, pokea euro, pokea nini. Hakuna hiyo.
Mchungaji, umeligusia hili swala na nadhani ni wakati sahihi wa kulizungumzia. Majuzi kati hapa tumeshuhudia mwanasiasa Lema ambaye yeye alikuwa ni mbunge wa pale Arusha mjini na baadaye alikimbia uhamishoni huko katika nchi za wenzetu huko nje, na baadaye akarudi, na tumeona alivyorudi kumekuwa na mitafaruku kati ya kwake yeye na mtumishi wa Mungu GeorDavie, mchungaji GeorDavie wa pale Arusha, na watu wamekuwa wakitupiana maneno mawili matatu hivi ambayo kidogo yanaleta image sio nzuri katika watu ambao wanawafuatilia wao. Unadhani watumishi wa Mungu wanatakiwa waachane sasa na masuala ya kujihusisha na masuala ya kisiasa, ama kila ambacho kinakuja basi na wenyewe wanatakiwa kijibu?
Unajua nchi hii ni nchi huru. Nchi yenye uhuru wa habari, uhuru wa kusema, mradi uvunji sheria. Kwa hiyo wao wako huru kuzungumza kile ambacho wanaona ni sahihi kila mmoja, mradi avunji sheria, kutoa maoni. Tunalumbana kwa hoja. Kuna kipindi kinaitwa marumbano ya hoja, wanakipenda sana. Mnalumbana kwa hoja, hatuna ugomvi wa Tanzania. Hata kwenye vyama hatuna ugomvi. Kwenye familia hatuna ugomvi. Ni mtazamo na tafsiri ya mtazamo. Unajua kila mmoja ana mtazamo wake katika jambo. Mimi niliwaambia nikiuona mti hapa natamani ungekuwa wa mbao, mimi fundi seremala. Mama ntilia anatamani ungekuwa wa kuni apikie ubwabwa wake. Mtu mwenye nyumba nzuri anatamani ungekuwa wa kivuli kwenye bustani yake. Kwa hiyo hali kila mmoja ana mtazamo wake, hatuwezi kuwalaumu, ndio mtazamo wao. Sasa nani afuate mtazamo wa fulani, nani afuate mtazamo wa fulani, uamuzi. Ni nchi iliyo huru. Mradi uvunji sheria, mradi utukane mtu, unatoa maoni yako. Huyu anatoa maoni yake kwenye bodaboda anavyoona, na huyu anatoa maoni yake. Lakini wahusika ni wale wanaofanya hiyo kazi, wanaonaje? Mimi hapa wakati mwingine watu wanasema, unasema kwenye vyombo vya habari wataka kutukana nao, vyombo vya habari wataka kukashifu, ndio mtazamo wao, wala si wakatazwi. Mtazamo wangu mimi, vyombo vya habari vimenitambulisha duniani. Ndio mtazamo wangu mimi ujue, kwa sababu kila mtu ana ajenda yake ya maisha. Ana lengo, alafu lengo anatengeneza mpango. Mpango wangu mimi ni kutumia vyombo vya habari. Kama nitapata hasara ndio nimefilisika, kama yule mpango wa biashara, uogopi kufilisika. Nikitukanwa huku wakinikashifu ni kama vile nimefilisika huyu. Na kuna watu huku wananitukana, ndio mtazamo wao ujue. Kwamba watanitoa kwenye vyombo vya habari kwa matusi, wala sigombani nao, ndio mtazamo wao. Na wengine wanatumwa huko, ndio mtazamo wao. Kwa hiyo mimi hawa wala sioni kuna shida, kila mmoja ana mtazamo wake kwenye jambo hili moja, mtazamo na tafsiri tofauti kwenye jambo moja, hawana ugomvi. Hata kwenye ndoa hatuna ugomvi wakati mwingine, ni mtazamo na tafsiri ya mtazamo. Jambo moja lakini tunatazama tofauti.
Ni sahihi kusema mchungaji madhabahuni unasema kwamba watu wangu nawaomba mkampigie kula Mwigulu, ama watu wangu naomba mkampigie kula Mbowe, ni sawa?
Wewe Mtanzania huru anaamua vyovyote anachotaka yeye. Mtanzania huru, unajua hata kiongozi wa dini bado Mtanzania. Anaweza kuamua waende upande gani. Watu wake waende upande gani. Na mle kuna watu wa vyama mbalimbali. Kwa hiyo anaweza akasema vile anavyojisikia yeye, lakini wenye maamuzi ya mwisho wale wanaoambiwa mara nyingi. Wewe huwezi kuniambia mimi nikampigie kura fulani kama mwenyewe sijaamua hivyo, wewe maneno yako hayana kazi kwangu. Hata kama nakuamini kwenye mambo ya maamuzi ya maisha, siwezi kuendeshwa kama kondoo au zuzu. Mimi nina maamuzi. Nachotaka tuseme na wale waumini wasiwe kama mazuzu au msikule, wawe na maamuzi yao ya maisha. Kwa jambo la kisiasa wawe na maamuzi yao. Kwa jambo la mbinguni maamuzi yao ni Bible, sio mwanadamu. Kwamba huyo mchungaji atapita, mtume atapita, nabii atapita, inabaki Bible, nabaki neno. Neno litasimama. Mambo yote yatapita, warudi kwenye neno. Kwenye mambo ya maamuzi ya kisiasa wao wana maamuzi yao. Hata asimame pale mbele yeye apagawe, aseme maneno yake, apande mori, atakuwa maneno yake hayo. Kwamba ameenda mbinguni, amempanda Mungu simba, maneno yake hayo. Bible inasemaje na maamuzi yetu yanasemaje? Mkiwa kama mazuzu ndio mnachomwa moto kama kibwetere. Yaani mnakwenda tu kizuzuzuzu. Kwenye mambo na utashi wa kisiasa tuna maamuzi yetu. Yeye pale akipagawa akisema maneno yake hayo, maneno yake yeye. Uamuzi wake yeye. Sisi tuna maamuzi yetu. Mungu ametuumba, amewekeza mambo manne. Amewekeza roho, amewekeza akili, amewekeza nguvu, amewekeza ari, moyo. Kwa hiyo sisi tunazo nguvu ya kukataa mambo. Ametuumba hivyo.
Tunaelekea 2025, ni siasa ndo mwaka ambao watu wanachagua viongozi wao. Tumeona baadhi ya watumishi wa Mungu, mfano mchungaji Gwajima ni mbunge sasa hivi katika jimbo la Kawe. Kuna watumishi wengine wengi walikuwa wengine wa upinzani huko, mfano Dr. Slaa alikuwa ni kiongozi pia katika chama cha Chadema na wengine wengi wabunge.
Tutegemee sasa mchungaji Richard Hananja naye tunaona bango lake pale kupitia chama fulani, naye anakuja kuomba ubunge ama ngazi yote ile ya kisiasa.
Tutampa jina mtoto mpaka akizaliwa. Huwezi kumpa jina bado mimba, tusubiri. Kipindi kikifika huyu.
Watu wanakuona unaweza, kwa sababu vijana wanakupenda lakini.
Ndio tutampa jina mtoto akizaliwa, sio mimba unatoa jina. Akiwa tumboni wote mnaitwa mimba wote. Ukitoka ndo unapewa jina. Muda ukifika mambo yanaweza yakajitokeza hayo kama yapo. Na kama kuna msukumo. Na viongozi wa dini kwa wanasiasa sio dhambi. Hata Yeremia alikuwa mwandishi wa mfalme. Bible inaruhusu hivi. Alikuwa mwandishi wa mfalme. Huwezi kutenganisha dini na siasa wakati mwingine. Hawa wanasiasa viongozi wa serikali wanamtumikia Mungu. Hawa wanaitwa Kaisari. Huwezi kujenga barabara kwa maombi. Kamwe utaomba mpaka mfe. Hamwezi kuweka umeme kwa maombi. Tokea umeme, tokea umeme wapi? Hamwezi kupata chakula kwa maombi. Watu walime, serikali waletee chakula. Maana wakati wa njaa watu wangeomba mahindi yatokee. Yako wapi? Tunaililia serikali, tuleteni mahindi. Juzi nimeona wamepelekewa mahindi. Wana maombi wako wapi? Wakaombe tupate mahindi. Tokea mahindi ya njano, tokea mahindi ya kijani, tokea mahindi wapi? Alba wale Ruvu wangeenda kuomba mahindi ota ota kwa jina Yesu, siku mbili tunavuna. Kwa hiyo tunahitaji viongozi wa serikali ambao wanamjua Mungu pia. Watuongoze huko, watutengenezee barabara, watutengenezee, watuwekee maji. Kama hivi natumia maji ya bomba, hiyo ni serikali, nalipa kodi. Lakini tunahitaji viongozi wa kanisa pia, wa dini, wa imani, Waislamu au maeneo yote yale, Wakristo wao na wabaki tunawahitaji pia kwa ajili ya kuiombea nchi hii, lakini pia kuiombea amani, kumwomba Mungu, kumsihi Mungu aibariki nchi hii. Tunawahitaji. Tunapata wapi fedha? Tunatoa sadaka ujenge wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wakati kama utafika watu watasema Hananja wanatakiwa kuwa kiongozi. Sasa hapo ndio jina itatokea. Lakini saa hizi kama mimba bado, tusimpe mtoto jina.
Niliona huko Kenya, rais wa Kenya William Ruto alikuwa pamoja na mke wake walitenga siku kadhaa wakaombee hali ya ukame katika taifa la Kenya. Hii ilikuwa na sura gani kwa upande wako katika kuombea kwamba tunaomba balaa la njaa liishe au mvua zinyeshe? Hii unaichukuliaje wewe? Ni masuala ya kisiasa tu ama Mungu naye pia anaweza katenda miujiza kwa namna moja ama nyingine?
Katika kila jambo Mungu anatangulizwa kwanza. Maana ndio aliyetuumba huyu, ndio ametuleta duniani. Safari yetu ya kuzaliwa, lakini safari yetu ya mwisho, hata kama kwa dini yoyote Mungu anahusika. Katika kila jambo, hata mahakamani kuna vitabu vya dini huyu. Mungu anahusika. Kwa hiyo hawawezi wa Kenya kujitenga na Mungu au wa Tanzania. Mungu ana nafasi. Na ndio maana hata katika wimbo wetu nasikia Mungu wa taifa, Mungu anatajwa. Mungu ibariki. Kwa hiyo kumuomba Mungu kwenye majanga sio shida. Unapotamka ibariki, tafsiri yake tunakataa majanga. Yale ni maombi tayari. Yaani ule wimbo ni maombi. Mungu ibariki Tanzania. Tunakataa majanga. Huwezi kubarikiwa kwenye majanga. Kwa hiyo wao wanapomuomba Mungu ni safi kabisa. Mungu atangulize kwanza. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Mithali sura ya 8 mstari wa 13. Kwa hiyo mimi si naona ni sawa tu kutamka Mungu kwanza. Halafu mkitamka Mungu mnatumia akili kuishi. Nitaomba kwa roho na kwa akili pia. Nitaimba kwa roho na kwa akili pia. Sio kwa habari ya roho tu, akili pia itumike kuendeleza kufanya maisha. Na ndio maana nasema ombeni nanyi mtapewa kwenye Mathayo 7:7. Kuomba ni jambo la kiroho. Tafuteni nanyi mtaona jambo la akili. Lazima mtafute. Huwezi kuomba ukakaa pale pale utakufa. Hata ndege anatoka kwenye kiota. Akibaki kwenye kiota.